Moja kati ya stori ambazo zimekuwa kubwa sana kwenye industry ya masuala ya michezo ni kuhusiana na Kariakooderby ambayo hivi karibuni imekuwa na msisimko mkubwa kutokana na kukaribia kwake na kauli mbalimbali za tambo kutoka kwa wasemaji pamoja na wachezaji wenyewe zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao. Of course wamekuwa wakifanya mahojiano mbalimbali na waandishi wa habari na vitu vingine, wamekuwa wakiandika maandiko mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni tu kuonyesha kwamba wanaguswa kiasi gani na ni jambo hilo lina umuhimu kiasi gani kwenye career zao za mpira, si wachambuzi, si wachezaji. So moja kati ya kauli ambayo imeenda sana kwenye mitandao ni hii ya Lionel Ateba Mbinda ambaye hivi karibuni alinukuliwa akisema kwamba yeye hajali kwamba Yanga wana mabeki wa aina gani, hata kama angekuwepo Sergio Ramos basi angeweza kufunga na akaweza kuisaidia timu yake kupata matokeo. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo ujasiri huu wa kuzungumza maneno kama haya ameutoa wapi Lionel Ateba. Unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya mastrika ambao wana ushawishi mkubwa pia na wana uwezo mkubwa, na ukiachilia mbali takwimu zake ambazo amekuja nazo hapa, lakini amekuwa tishio na ameingia kwenye mfumo wa Simba moja kwa moja. Kwa hivyo tunaweza tukaona ni kauli za kijasiri ambazo amekuwa akizitoa, lakini kauli ya Jonas Mkude pia imekuwa imeenda viral sana na kuonekana kwamba anajua Simba vizuri, amedai kwamba anaijua Simba vizuri. Kwa hivyo ni timu ambayo haimsumbui, na licha ya kwamba sasa hivi kwa upande wa pili inamaanisha Yanga, lakini sasa hivi hawezi kumsumbua, na mechi hiyo ni muhimu sana kwake, na atafanya kila jitihada aweze kufanya vizuri kutokana na uzoefu wake katika masuala hayo ya dabi. So wachambuzi mbalimbali pia wameweza kuchambua, lakini pressure imekuwa ni kubwa kwamba kutokana na records za Simba na Yanga za hivi karibuni kuwa ni mbaya kwa upande wa Simba. Ukiangalia game ambazo wamecheza ni game ambazo zimekuwa na maumivu makali mno kwa Simba. Wameweza kupigwa mechi zote mbili katika ligi ambayo imepita na wamefungwa magoli mengi. In short, wamefungwa magoli 2-1 katika mechi ya pili ya ligi, lakini pia wamefungwa magoli 5-1 katika mechi ya kwanza ya ligi. Unaweza kuona ni maumivu kiasi gani ambayo Simba wako nayo kuelekea mechi hii. Ni mechi ya kisasi na ni mechi ambayo Simba wanaitaka kwa namna yoyote kuliko ambavyo Yanga wanaitaka. Yanga wao hata wakipata draw ni kwao ni tosha, lakini wanapewa nafasi kubwa sana ya kushinda kutokana na rekodi zake ambazo wameziandika hivi karibuni walipokutana na mnyama Simba. Kwa hiyo kazi imebaki kwa Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia yale mashimo yote ambayo yalikuwa yanawasababisha wao kujikwaa katika mechi ambazo zimepita. Kwa hivyo ni muda sasa wa kocha kuweza kuangalia, kureview vitu gani ambavyo vili mistakes zilizotokea, watu gani walizingua na vitu vingine, lakini unaweza kuona kama safisha safisha ambayo imetokea hapo ndani ya Simba imekuwa ni safisha safisha yenye impact ndani ya muda mfupi sana, kutokana na baadhi ya wachezaji wameondolewa, wengine wamepewa adhabu na vitu vingine kama hivyo. So tuweze tusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea katika siku hiyo ya tarehe 19. Kaeni karibu na screen zenu ili tuweze kuichambua Simba na Yanga. Hii ni ATV. Bye.